Now remember, before you enjoy your sugar back at home, watu wanapenda vitu tamu tamu, vitu ya sukari. There's a farmer who has done a lot of work all the way from land preparation mpaka wakati wewe unapata sukari pale kwa nyumba. Now it's time for us to have that conversation that we do have with our farmers every single day right here at Kenya's Gold, giving you tips on what you need to do to make sure that you are growing in the agricultural sector. Now, dear farmer, make sure that you are part of a cooperative society. While on tour here in the United States of America, we have also realized that a lot of farmers are in cooperative societies, and the small-scale farmers are saying that is the only way for them to enjoy benefits from their produce. So even you back at home, be sure to be part of a cooperative society and take advantage of the financial support that is being offered by financial institutions like the Cooperative Bank. Now, also something key that Cooperative Bank is keen on doing to different farmers is making sure that you are able to access clean, renewable energy. I am standing next to solar panels. And you know, installing solar panels can be quite expensive. Lakini kama unataka kukuwa mkulima hodari, mkulima modern, mkulima ambaye anatumia clean renewable energy in your society that we are encouraging you to be part of, Cooperative Bank is able to facilitate so that you and your members are able to access, afford, and also get installation of clean renewable energy such as solar panels and biogas as well. Remember the tons of benefits of being in a cooperative society, so be sure to join one today.
Ndio.
Angalia, wakati tunaweka miwa hapo hakukuwa na maji, lakini hapa mbele kuna maji na nilikuona ukiweka mbolea.
Yeah. Yeah.
Hakuna madhara, na mbona tunahitaji kuwepo na maji?
So kuna madhara kwa sababu unajua mbolea ina melt. So nikiweka mbolea hapa penye maji, hiyo mbolea itaenda hasara. Hiyo mbolea ita melt na itaisha. So ukipata kwa shamba yako kuna mahali kuna maji, unafunika hiyo miwa kwanza. Alafu baada ya ile mwezi mmoja ama siku 18 hadi 20 unaweka mbolea juu na miwa itakuwa imeanza kutoa mizizi na itachukua ile mbolea.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa, tumemaliza. Ukasema kwamba ni miezi miwili ukuja kwa top dressing.
Kwa top dressing.
Ninahitajika kupima kiwango cha mbolea namna gani ya kuweka juu yake, na mbona tuhitaji top dressing kwa miwa?
Ya kwanza, heka moja inaenda na 100 kilos ya top dresser. Hii 100 kilos unaweka the first top dressing, hiyo itaweka miwa ianze kukua na nguvu. Unajua saa zile imemea ile DAP ulikuweka ya kwanza, wakati wa mwezi 2 itaanza hizo DAP itakuwa imeisha. Unatafuta sasa CAN, unakuja unafanya nayo top dressing. Hii CAN unaweza changanya na hii konkali. Kuna mbolea inaitwa konkali, lakini kazi ya konkali ni kuongeza uzito ya miwa so that wakati uta harvest hii miwa itakuwa na hiyo uzito.
Okay.
Ndio.
Hiyo konkali inawekwa baada ya miezi miwili ama ni tofauti?
Hii konkali unaweza changanya na hii CAN. 50 kilograms of CAN inaenda na 25 kilograms of konkali. Unachanganya. Ukishachanganya vizuri unakuja unamwagilia kwa miwa.
So sawa.
Ndio.
Kuhakikisha niko na 100% growth ama sprouting ya miwa yangu ambayo nilipanda, huwa nakuja baadaye kufanyia nini ndio nipate zikichipuka yote?
Yes, yes. Yeah. Ndio. Ukitaka hiyo 100%, kuachieve hiyo 100% ya growth ni kufuata vitu zote zenye inatakikana kwa miwa. Vile nilikuelezea ya kwamba unapanda kwa utaratibu na kutumia mbolea. Ya pili unakuja unafuata uone kuwa umefunika hiyo miwa vizuri. Alafu ya tatu matumizi ya mbolea. Hiyo definitely itakupea 100% growth.
Nieleze hatari ambayo inatokea wakati mwingine unapata kwamba mchwa amekula miwa na saa zingine miwa ukauka ndani ya shimo.
Itakuwa hasara kubwa kama miwa umeipoteza hapa chini, haijamea kwa percentage ile inatakikana. Ya kwanza lazima ucontrol ile termites tulisema. Hiyo sasa itakuruhusu upate 100% germination. Ukishaua termites yote, ukuje uipande vizuri so that ikimea isipate spaces. Lazima miwa imee yote kwa laini, yote hadi mwisho. Hiyo sasa utakuwa ume Pata 100% germination, ama kama ni mbaya sana 90%.
Sawa sawa. Hiyo mambo ya spacing between miwa hufanywa namna gani?
Yes. Hii mambo ya spacing hii inalingana sasa vile ulitayarisha shamba yako. Usipotayarisha shamba yako kwa vilivyo vile inatakikana, utaanza kupata spacing kwa shamba. Na unajua sasa ukipata hizo spacing, hatutapata zile tonnage yenye tunataka kwa heka moja.
Okay.
Kuna tonnage yenye tunatafuta kwa hii miwa kwa heka moja wakati wa mavuno.
Kuna watu ambao wakati mwingine wanasimamisha miwa. Huo ni mtindo gani?
Ndio. Hiyo mtindo haifanyi hapa kwetu sana, lakini sio mzuri kusimamisha miwa. Ni mzuri kuchimba futi 3 kwenda chini, tuiweke chini, kwa sababu hapo futi 3 chini ufunike mzuri, hata wakati wa jua hiyo miwa haitakauka. Lakini ukuje uchomolee miwa, hizo miwa zitakauka na hutapata ile germination yenye tunataka.
Sasa kuna swali lingine kuhusiana, nitatofautishaje miwa ya kula na miwa ya sukari?
Kuna miwa ya kukula. Hii miwa ya kukula ni hii nono hii, na hiyo miwa ya kukula hiyo haina sucrose content ndani yake. Lakini miwa ya kupanda yenye millers wanataka ni hii miwa hii. Hii inaitwa 617. Kuna Brazilian pia. So kuna tofauti ya Brazilian na 617. Hiyo ingine ya kukula hiyo hatupandi hapa juu sisi tunataka sukari.
617, nieleze ufafanuzi wake na characteristics zake.
Ndio. 617 ni hii miwa konde, alafu haina unono kubwa, lakini sucrose content yake iko juu. Hii 617. Brazilian pia iko na sucrose content mzuri. Brazilian inamaliza 9 months itakuwa matured. So hizo ndio sasa tunaelekea hapo, tutafute millers watuelezee, watupee hizo certified mbegu za Brazilian tupande, kwa sababu hiyo Brazilian within 9 months itakuwa ready.
Tofauti na hii ya 12.
Hii ya 18 months, hii ni 18 months.
18.
Hii iko na hasara kwa sababu umengoja hii miwa, umepanda, unangoja for 18 months. Kufika hiyo 18 months, we harvest uende factory. Unajua hauta achieve ile profit unataka kwa sababu imemaliza muda mrefu na pia hujaipata tonnage yenye ile inatakikana. So kwa mkulima hii miwa sio mzuri vile.
Swala la kufanya spacing katika shimo la kupanda miwa huwa unafanya namna gani?
Spacing unafuata, unapanda miwa, una criss cross miwa.
Okay.
Labda nikuonyeshe sasa, ukishika miwa hivi, hii kichwa zote ziangalie upande moja.
Okay.
Sasa ukiweka miwa chini hivi, ingine iko hapo, unaona hiyo criss crossing ya unaweka ingine sasa ikifuata from katikati hapa ikienda hivyo, alafu unaweka tena ingine hivyo katikati ikienda hivyo, this criss crossing.
Sasa hii kazi yote ambayo unaifanya bwana, si rahisi sana.
Ndio, ndio.
Kwa mtu ambaye ako large scale inaweza kuwa inafanywaje? Je, inaweza fanyika hivi ama ni kwa watu wa small scale pekee?
Kwa watu kama wale wa large scale, kama wale Muhoroni Sugar, huwa naona hao wanakatakata miwa pale kando. Unajua wanatumia machinery. Wanaleta miwa kwa wingi wakitumia hizo matractors, wako na mashini hiyo ya kukatakata, wanakata. Alafu wako na labor, wanaweka watu wengi wa kuweka hizo miwa. So unapata kama wamekata already, alafu wanakuja wanaipanga kwa laini.
Okay.
So wako na enough labor, wako na watu wengi.
Sasa ndugu, nimeshukuru sana, tumesafiri na wewe kabisa na umeeleza kweli.
Ndio. Asante.
Ni kwa mtu ambaye anahitaji sana kupanda miwa, acha nijaribu pia wakati unanisubiri hapo kwamba unapanga zikipitana moja kwa moja, chukua nyingine, zikipitana, hiyo ni criss cross.
Ndio.
Na kwa sababu labda pengine una shamba dogo, una uwezo huo, lakini kwa mashamba makubwa huenda ni tofauti sana, lakini hatimaye tunatafuta nini?
Yes.
Kumea kwa mua ama miwa yetu kule shambani. Bila shaka umetufuatilia kabisa na upo tayari sasa kuona baada ya miezi miwili ninafanyika. Amesema kwamba kuna mbolea mbalimbali tunachanganya, na baadaye sisi katika safari yetu hii tutakuonyesha pia namna ya kuvuna, inavunwa namna gani miwa ikishakomaa. Bila shaka ni wewe kutufuatilia kama kawaida, nikisema hapa ni darasani Kenya's Gold, tutahakikisha kwamba unasoma kutoka kila pembe taifa la Kenya. Sasa hivi nipo katika kaunti ya Kericho na tumekuletea hayo na umesoma sana.
Such great features right there, educating us so much about land preparation of sugarcane and also the planting of sugarcane. Now, we are just getting started on this agri sector, so keep it Kenya's Gold, because every single Tuesday for the next couple of weeks, we will be diving deep into matters sugarcane farming. But for now, we're still here in the University of Vermont. Before We say goodbye to you, we do want to find out if our young farmers have managed to figure out the answer to our farm joke question of the day. But before that, maybe you can speak to the young Kenyans, Africans, and people from across the globe that are watching you right now. What can you tell the young people in agriculture?
Definitely just move out of your comfort zone, get outside, take opportunities as they come up. It's really rare for young people to be able to get this kind of opportunity to have such hands-on work with these amazing animals. So if something comes your way, just take it. You never know what you're going to be interested in. You never know what kind of new passions you could find out. And you get to spend a lot of time with great other people and great cows.
All right. Thank you so very much for that. And now it's time for you to crack the code on my farm joke question of the day. So what kind of a bee cannot make up its mind?
Queen bee.
Is that Beyonce? Uh-huh.
Humblebee? Bumblebee?
Humble bee, mumble bee. Uh-huh. What kind of a bee cannot make up its mind? And the cow decided it doesn't want to be part of the farm joke. Uh-huh.
A honeybee?
Honey bee, okay.
I feel like I don't know my bees well enough for this.
Finally.
Busy bee?
Oh man, it's so simple. The answer is maybe. Oh. And with that, we have come to the end of the program. A very big thanks to all the farmers from Western Kenya who made this episode a success. Thank you so much to my farmers in the University of Vermont. It has been such a pleasure being here with our young farmers. To all the viewers for choosing to be with us every single day of the week, we say a very big thanks. Now, we'll see you again tomorrow with a lot more when it comes to matters dairy farming. And as you can see, we are in a dairy farm, so be sure not to miss out on our program tomorrow. Until then, have yourselves a fantastic evening. My name is Violetta Ngina. Over to you, Terer.
Asante sana mtazamaji, tofauti kabisa tumesoma makala mbalimbali kuhusiana na kilimo, na bila shaka hapa umepata nafasi ya kuelewa mengi. Tangu zindua hadi sasa tunafika ukokoni, inamaanisha kwamba wewe ndio tajika, kwa sababu najua wakati ulipoanza kuandika maarifa yalimiminika kwako, na bila wasiwasi basi nahitimisha kipindi hiki cha Kenya's Gold nikiwa na raha kwamba tayari kuna mtu ambaye amepata utashi mkubwa kwenda kushiriki kilimo, na itakuwa raha yeye kwenda kubadilisha taifa la Kenya kwa kuleta lishe ambayo tunahitaji ili baadaye tufanye shughuli zetu. Nisemeje sasa? Salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka tutatimiza ndoto, tutafaulu sana. Jina langu ni